Naitwa kwa jina wananifahamu sana Masubira ama Maimuna Bakari. Mi naishi hapo Mlimani, mi ni balozi. Lowassa ni mtu ambaye anapenda watu sana. Ni ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri sana. Lowassa alikuwa akiingia nyumbani kwake, nafikiri ni umati wa watu. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani kila mmoja akisikia, yaani kila mmoja anajiuliza Lowassa anaingia lini Monduli. Na akishafika maskini Mungu ile baba hapumziki. Anaongea na watu. Na kila mmoja anamsikiliza kwa kila wakati. Yaani anatenga muda wake, ana kiti chake hapa mbele hapa. Kwa hiyo ukiwa na shida yako unaenda unamueleza na anakusikiliza. Yaani Lowassa ni mtu wa watu. Tumepoteza mtu kwa kweli. Basi kwa hiyo sasa tufanyeje zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Pale awali ulisema kwamba Lowassa ni shemeji yako, ameoa ndugu yako. Hem, pengine tusimulie hii imekaaje?
Imetumeza ni shemeji yangu, ameoa ndugu yetu ambaye tumetoka kijiji kimoja.
Pengine uliwahi kubahatika kukutana na Lowassa mkawa wawili hivi mkazungumza?
Sana, si mara moja wala si mara mbili.
Na mara zote alikuwa akizungumza nini ama akisisitiza nini?
Kwanza cha kwanza alikuwa anapenda elimu. Ukifika anakuuliza, una watoto? Naambia ndio. Watoto wanasoma? Ah, nimekwama. Umekwama nini? Nimekwama mtoto kumpeleka shule. Ambe, naomba kesho uje asubuhi ama mpeleke shule. Mimi mmoja wapo alishanipelekea mtoto wangu Mwenge na akamsomesha kwa kweli. Sasa ni mtu alikuwa anapenda sana elimu. Elimu, maendeleo yote tuseme. Kwa yani Monduli sijui nisemeje. Sasa hivi yani lami hadi mlangoni. Yule baba alikuwa anapenda maendeleo ya shule, hospitali, ndio vitu yake kwa ujumla alikuwa anapenda sana.
Na wakati huwa akiwa anakuja hapa Monduli, vitu gani huwa anapenda kufanya?
Yeye anapenda kukaa na watu mawazee wa rika zote, kuongea nao, kuangalia maendeleo ikweje. Yani kwa kwanza, yani kwa kweli kwa ujumla alikuwa hakai atulie. Hapana. Yani akikaa akitulia ni ile kipindi ambacho anachosikiliza watu. Ehe, anatenga muda wake wa kusikiliza watu na anatenga muda wake wa kuangalia maendeleo ikweje. Basi.
Na haya yote ameyafanya wakati akiwa kiongozi ama hata nje ya uongozi?
Hata nje ya uongozi yule baba. Hata nje ya uongozi, na alivyoingia uongozi ndo kabisa kwa kweli ile baba ilikuwa halali. Na kila tarehe moja ilikuwa anahakikisha watoto wote wale ambaye hawana uwezo kwenda shule, alikuwa anatenga fungo la wale watoto ambaye wasiojiweza.
Kila tarehe moja ya nini?
Tarehe moja ya mwaka. Mwaka unavyoanza tu ile tarehe moja basi. Kwa hiyo watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo wanaenda wanachukua vitu, vifaa nini, watu wanaenda mashuleni.
Ulibahatika kuzungumza naye, pengine ni mtu wa namna gani kwa mtu ambaye afahamu? Ukiacha haya ambayo umenisimulia, mtu ambaye hajafahamu wala hajawahi kukutana naye kukaa kuzungumza naye, ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anapendelea nini hasa?
Ni mcheshi, cha kwanza. Ni mcheshi na anapenda kuongea na watu. Mcheshi na anakusikiliza kitu unachoongea. Ehe. Yaani chochote kile unachoongea anakusikiliza vizuri kama ni cha ukweli, na anapenda kufuatilia. Hapendi ile ambaye maneno maneno, hapana. Kwa kweli ilikuwa anafuatilia kwa kila jambo. Kwa mfano mmesema labda maji hamna, anaita yule mtu wa maji. Ni kama ni elimu, anaita yule mtu wa elimu. Yaani yule alikuwa anafuatilia mguu hadi mguu mwenyewe.
Na wakati wa kampeni zake pengine, na wewe pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni mtu wa namna gani wakati wa kampeni zake? Alikuwa anazifanyaje huku jimboni hasa?
Kwa kweli kampeni zake ilikuwa anazifanya kiutaratibu, kiwastani. Alikuwa hana cha kubeza watu, hana chochote. Yaani kampeni yake ilikuwa anaifanya tu kiutaratibu, yani kistaarabu tuseme kwa ujumla. Anaongea na watoto vizuri, hata kama mtu wa chama gani, lakini anaongea naye vizuri tu. Kwa hiyo alikuwa hana yale makuu yeye. Hana. Kwa kweli anaongea na watoto vizuri.
Poleni.
Asante sana, kwa kweli tumepoteza mtu ambaye sidhani ile pengo kama litazibika kwa kweli. Kwa kweli mzee wetu huyu alikuwa anasaidia watu wote, si kama labda wilaya Monduli tu, hapana. Yaani mtu yoyote ambaye anatoka mbali, yani sehemu mbalimbali kutoka Dar es Salaam, Mwanza, sijui wapi, yani sehemu zote Kwa kweli ilikuwa anawasaidia na haulizi umetoka wapi, hapana. Yeye anakuuliza tu, ehe, ulikuwa una shida gani? Basi ukishajieleza shida yako anakutatulia. Kwa kweli ilikuwa habagui. Yeye si kabila wala si nani, hakuulizi kitu chochote kile zaidi ya kukuuliza tu ulikuwa una shida gani basi. Kwa hiyo ndio ilikuwa.
Pengine ilikuwa kuna ugumu wote kumfikia na kumuona, kuzungumza naye?
Hapana, hapana, hapana. Yule baba tena mtu akimzuia labda kwa mfano usimuone, yani yuko radhi kutoka nje na kumwambia tu mtu, yani mwambie ile mama aje. Yule ilikuwa hana kusema kizuizi, hapana. Yani kila mmoja anaenda pale anaongea anatoka. Kila mmoja anaenda anaongea, ametoka Longido, ametoka wapi. Kwa hiyo yani yeye ilikuwa hachagui mtu, hapana. Na wala si haweki labda mpaka mtu aende amwambie kuwa kuna mtu ana shida, hapana. Yani yeye yuko radhi kumfuata mtu na kumuuliza ulikuwa una shida gani. Kwa kweli ilikuwa yeye anatatua matatizo ya watu wote, sio wana Monduli peke yake.
Naitwa Sospeter Sombi, ni kijana wa Monduli. Kwa masikitiko makubwa sana mimi kama kijana, kwa kweli nina maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Kwa sababu tumepoteza jembe, tumepoteza mtu ambaye tulikuwa bado tukimhitaji kwenye maisha yetu. Tulikuwa bado tunamhitaji katika nchi hii aendelee kutufanyia makubwa zaidi. Lakini basi kwa sababu hatuna jinsi, ila kifo chake kwa kweli kimetuumiza wengi sana. Nikifikiria vitu vingi alivyowahi kuvifanya ndani ya wilaya ya Monduli. Kwanza, wilaya ya Monduli ndo wilaya pekee ambayo ina shule za wanafunzi ambao ni shule za bweni, na shule zote za wilaya ya Monduli ni za bweni. Kwa hiyo ukiangalia chimbuko la elimu katika nchi hii limeanza wilayani Monduli. Lakini pia ukija kwenye sekta ya barabara, barabara zote za wilaya ya Monduli hapa mjini ni kiwango cha lami, tena kiwango cha lami cha hali ya juu sana, na sio wilayani tu hapa Monduli, pamoja na vijiji vingine vina, kwa mfano ukisema ukienda Mtwambu kuna lami, ukienda wapi kuna lami. Kwa hiyo amejitahidi na amefanya makubwa sana, tutamuenzi daima, hata alama yake haiwezi kafutika. Nimepata faida kubwa sana kufahamiana kwanza na mzee. Nimepata nafasi ya kufanya naye kazi nikiwa kama photographer kwenye kazi zake nyingi tu ambazo alikuwa akija Monduli na kuwa naye kuanzia mwaka 2015 nimeanza kufanya naye kazi, na mpaka 2020 tukiwa tunafanya kampeni ya Mheshimiwa Fredrick Lowassa, yeye alimwambia Mheshimiwa Fred kwamba huyu kijana usimuache, mshike mkono tuendelee naye. Maumivu ndio nayo kwa sasa ni maumivu ambayo hayawezi kuelezeka. Safari yangu mimi ya kazi na ya kufahamika na kufanya kazi katika wilaya hii ni kupitia mzee wetu Mzee Lowassa.